Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ndugu zangu wana Karagwe, ninaomba niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, tuna uchaguzi mbele yetu. Uchaguzi huo ni kati ya mitano kwanza na mitano tena. Mitano kwanza na mitano tena. Mna fursa ya kuwapima wagombea wetu wa mitano kwanza na mitano tena na kufanya uamuzi wenye busara. Waliotangulia wamesema, mimi ni mwenyeji, tunaishi pamoja hapa, ninayajua mambo yenu na nyinyi mnayajua mambo yangu. Fanyeni uamuzi wenye busara kati ya mitano kwanza na mitano tena. Jambo la pili, wagombea wawili wanaoongoza kwa mujibu wa kumbukumbu tulizo nazo wanakuja mbele yetu wote wakimshuhudia Mungu. Mmoja ameponyeshwa kutoka mauti ya kifo kwa risasi alizomiminiwa. Mwingine kwa jina la Mungu anasema ameponyesha korona na taifa letu. Kwa mara nyingine tena, mnayo nafasi ya kuamua kati ya aliyeponyeshwa na Mungu akamrejesha kwetu na huyu anayesema ameponyesha korona. Uamuzi ni wenu. Jambo la tatu, na ninamaliza. Baba wa Taifa aliwahi kusema mwaka wa 95, akasema hivi, na mnukuu, amani ni tunda la haki. Palipo na haki kuna amani, palipo na amani kuna haki. Akaendelea akasema, Tanzania kuna amani, lakini haina maana kwamba kuna haki. Kinachotokea Tanzania ni kwamba Watanzania wameendelea kuwa na matumaini kwamba siku moja haki itatendeka. Siku matumaini yakiisha, yatatokea machafuko makubwa sana. Kwa hiyo Tanzania, kwa mujibu wa Baba wa Taifa, hakuna amani, ila kuna matumaini. Matumaini yakiisha, amani itafanya nini? Itatoweka. Katika wagombea wawili apatikane mmoja wa kutunza matumaini ya kwamba siku moja haki itafanya nini? Itatendeka. Tunamtaka kiongozi asiyeona aibu kusema neno haki. Mungu awabariki.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako.